Arbaatun yadkhuluna an-nara bighairi hisabin, na watu wanne watakaoingia motoni bila hisabu. Awalu dakhilina, wa mwanzo kabisa kuingia, illa an yatubu, illa watapotubia. Azani ni mzinifu, walau maratan, hata kama ni mara moja, illa an yatubu, isipokuwa ataporejea. Wa pili, washahidu zuri, mwenye kutoa ushahidi wa uongo hali ya kuwa anajua anasema uongo, walau bikalimatin, hata kama ushahidi huo kautoa kwa neno moja tu, moja tu, likafanya mtu akose nyumba yake labda, likamfanya mtu auawe bure labda, likamfanya mtu afukuzwe kazi bure labda, ushahidi wa uongo, atakwenda motoni bila hisabin, illa an yatubu. Walaku walidaihi, na mwenye kuwaasi wazazi wake wawili, walau bilafdha, hata kama ni kwa tamko moja tu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema tamko moja lenyewe, wala taqul lahuma uffin, hata usidiriki kuambia hata ile ah ya kuguna, itakuwa inatosha tamko hilo, barabara limeingia hapo. Washaribul khamri, na mwenye kunywa pombe, walau qatratan, hata kama ni tone moja tu kanywa, illa an yatubu. Ayuha alikhwatu almu'minuna, in kunna min alfariqi alawwal, ikiwa sisi hapa tuko kwenye kikundi cha mwanzo cha watakaoingia peponi bila hisabin, falnahmadullaha, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuwemo kwenye kikundi hicho na tumuombe atutie kwenye kikundi hicho. Wa in kunna min alfariqi thani, na ikiwa tumo kwenye kikundi cha pili, falnubadir bitauba, tukimbilie upesi upesi, haraka haraka kwenda kwa Mwenyezi Mungu kutaka toba, kumwomba msamaha, warujuu ila Allahi, na kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Ya man biduniyahu ishtaghal, ewe yule ambaye kwa dunia yake ameshughulika, wagharrahu tulu lamal, na yakamdanganya urefu wa matumaini. Anatumai tu, siku zipo, anatumai kwamba ataswali bado, atarejea, ataacha madhambi, anatumai tu, miaka inakwenda. Almautu yati baghtatan, mauti yatakuvamia ghafla moja tu bila kuwa na habari. Walqabru sunduq.